Mambo vipi jamaa?
Poa vipi?
Eh bana, freshi sana mwanangu. Kuna ngoma yako inaitwa Kuingizwa hiyo mzee.
Ya,
Napita pita library huko kitaa naona inachezwa sana hii ngoma Kuingizwa.
Njombe
Ye, Njombe hiyo mzee.
inapigwa sana kuingizwa.
Napigwa sana Kuingizwa mwanangu. Nasikia kwenye hii ngoma kuna Eyo Liza, kwamba Liza, huyu Liza amehusika vipi kwenye hii ngoma jamaa?
Ni Liza ameshirikiana na DJ wangu ambaye ni DJ wa Singeli, anaitwa Kidogodogo ambaye nilimtaja mule. We kidogodogo piga goma, we ni noma. Yaani nilimtaja mule. Kwa hiyo Kidogodogo walishirikiana na Liza, Kidogodogo alitengeneza beat ya Singeli, Liza naye akaja pia akabalance sauti zile, akaongeza baadhi ya vitu, akamix vizuri, ikatoka kitu kizuri yani.
Na hii biti ilikuwa biti labda ya ngoma gani?
Ile ni beat ambayo alitengeneza mwenyewe, ilikuwa beat ya ngoma yote.
Oh, naonaga mfano kama DJ Cisco anachukuaga ngoma za watu wengine alafu anazipeleka speed tu then wanafanya singeli.
Okay, mimi DJ wangu atumii style, mara nyingi waga nafaa tengenezaga yeye beat. Ndio maana hata kitu kikitoka kinakuwa kitu kigeni, watu wanashtuka.
Sasa mwanangu, hii ngoma yako Kuingizwa ukikurupuka kusikiliza unaweza kahisi matusi. Idea hii ngoma mwanangu ulikujaje mpaka ukaimba vile? Manake pasipokuwa makini unaweza kahisi kwamba da jamaa ameimba matusi nini zile, unajua.
Kuna watu design ya watu fulani ambao wananiuzi sana. Kawaida mimi napokuwa na show club, sawa. Kuna watu wananipigaga simu, bwana Dulla vipi shwari? Wapi na maneno ya club? Ni mtu akutafute siku zote mpaka siku ya show na kutafuta ili tu ingie naye, unajua?
Yep.
Na utoshaingia yeye naye anakuwa anakusumbua na nini, mwanangu fanya hivyo bwana niingie. Basi nipo anampa namba simu, mtu anakuja anamuingiza, unajua. Lakini wale watu wameniuzi kiasi kwamba sasa wamekuwa ndo mchezo wao yani. Nikiwa naenda club hivi wanakaa nje watano sita. Mimi nikiingia nakubalia labda nina watu labda watano. Lakini nikigeuka nakuta na watu labda saba, mwanao 10. Mbona nikitaka chukua aibu. Hii ngoma ya kuingizwa. Kama kuna nitambua nitafuta hela na kuona kabisa bajeti yao ya klabu. Bwana, hii ya kunywa bia, hii hapa ya kuingilia. Kuingizwa si sawa kwa mtoto wa kiume kupenda kuingizwa.
Oh, haina noma. Ukiangalia pia mziki wa singeli kwa mwaka 2016 ulifanya vizuri kinoma noma. Baadaye kama umekuja kupunguza makali hivi, alafu Dulla Makabila bado yupo na anaendelea kufanya fresh kama hivi, tunapokea ngoma tunasikiliza. Unadhani kwa nini singeli imeshuka mzee?
Unajua watu wanavitania vita. Sawa. Yaani hao wengine wanafanya singeli sikatai, lakini wanachukulia poa hapo, hawajui kama muziki ndio maisha yao. Sawa.
Yep.
Yaani Mwenyezi Mungu anapoamua kukubariki labda kipaji cha kushona viatu, ndio inabidi uongeze ubunifu kwenye kushona viatu, ujue leo unashona staili hii, kesho nitashona staili hii, umeelewa? Ili tu watu wateja wazidi kuja kwa wingi, uweze kutengeneza mahitaji yako. Mimi najua singeli ndo kazi yangu, sina kazi nyingine, japo nilikuwa nina ndoto zangu mimi nilikuwa mwigizaji, muona bwana, lakini Mungu kashaamua kunileta upande huko, siwezi kupinga, muona bwana, sababu kitu chochote kinachokupa riziki lazima ukipende, unajua. Ndio maana nasemaga kwamba katika maisha bora kazi mbaya kuliko mchezo mzuri, unajua. Kwa hiyo mimi nikajikuta nafanya singeli, lakini kutokana na mafanikio ambayo nimepata kupitia singeli, sawa, sina sababu ya kudharau muziki wangu. Lazima kila siku niumize kichwa, nijue nafanya nini watu wazidi kufurahi. Na magoma mengi mwanangu yako ndani, anapokuja nagombana manager kila siku, yani anavyokuambia anataka toa hii toa hii, naambia subiri kwanza. Yaani nina ngoma nyingi nyingi kuliko watu wanavyofikiria. Kama kuna mtu anasubiri Makabila ashuke, asipoteze sana muda wake, tunajua kama naweza achome kisu huku kitoke huku nife, lakini kwa kuniacha tu hivi hivi hakuna mtu yote kuchona sasa.
Bana, haina noma mwanangu. Hivi ushawaza kufanya labda album? Sijawahi kuonaga album ya singeli mzee.
Album niko mbioni kufanya, sababu juzi nilikuwa naongea na Bofera akaniambia bwana inabidi tufanye album, muone sema swala letu liongea tu juu juu. Kwa hiyo nimekuwa kama mmoja hapo kati ya watu ambao wamekalia hili swala na niwaahidi tu mashabiki wangu kwamba nitalifanya na wote watafurahia uwepo wangu.
Du, haina noma mwanangu. Kumbe upo kwa mkubwa eh?
Ya, nimerudi kwa Mkubwa Fella Dingi, faza wa muziki. Ya, ndio anasimamia project yote hapo Ingizwa.
Haina noma mwanangu, muda sio rafiki mzee. Poa kama vipi?
Basi haina noma.